Serikali ya Australia imeitikia wito wa Umoja wa Mataifa na Shirika la Afya Duniani WHO la kuitaka jumuiya ya kimataifa kusaidia watu walioathirika na mawimbi makubwa ya bahari yaliyosababishwa na tetemeko la ardhi chini ya bahari SUNAMI iliyotokea Jumamosi iliyopita katika kisiwa cha Tonga kilichopo katika bahari ya Pacific. Nchi hiyo pamoja na New Zealand zimetuma vikosi vya jeshi kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea katika kisiwa hicho cha Tonga kufuatia janga hilo la SUNAMI ambalo pia limevikumba visiwa vya Fiji kule nchini Marekani, Japani na maeneo mengine. Mawasiliano katika kisiwa hicho yamekatika huku wananchi wakikabiliwa na ukosefu wa chakula, maji safi na mahitaji mengine ya kibinadamu. Vumbi kubwa la volkano limeambaa katika maeneo ya magharibi mwa Australia. Shirika la Afya Duniani pamoja na la kuhudumia watoto la Save the Children wamesema wananchi nchini humo wanakabiliwa na janga la kiafya kutokana na madhara ya tetemeko la chini ya bahari ambalo limeathiri hewa na maji katika kisiwa cha Tonga.